بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunakukaribisha ewe mtazamaji na hususan wewe mwanafunzi wa ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na tupo katika kuangazia fani ya Qur'ani katika kidato cha tatu. Tulianza kuangalia vipindi hivyo vilivyopita kuanzia mada mbalimbali, mada ndogo mbalimbali ambazo zinapatikana katika fani hii ya Qur'ani, na tupo katika mada ndogo ya mwisho katika fani hii ya Qur'ani kidato cha tatu kwa mujibu wa muktasari wa elimu ya dini ya Kiislamu katika kuangazia mafunzo ya sura zilizochaguliwa. Kipindi kilichopita tuliangazia Suratul Bayyina, na leo inshallah tutaangazia sura ya pili iliyochaguliwa kwa mujibu wa muktasari wenu wa elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya kidato cha tatu, ambayo ni Suratu Takathur. Suratu At-Takathur. Na kuomba tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi. Mimi ni ustadh au mwalimu Jafari Kaoneka. Sura hii nitaisoma kisha tutaangazia tafsiri yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhaakumut takathur, kumekughafilisheni kutafuta wingi wa vitu vya ulimwengu. Hatta zurtumul maqabir, hata mumeingia makaburini hamjafanya lolote la akhira yenu. Kalla saufa taalamun, sivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo. Thumma kalla saufa taalamun, kisha anasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, sivyo hivyo, lau kama nyinyi mnajua kwa ujuzi wa yaqini kuwa sivyo hivyo, basi msingelifanya hivyo. Latarawunna aljahim, hakika mtauona moto. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha anasema mtauona kwa yaqini, mtauona huo moto kwa yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin ani naim, kisha kwa hakika mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa, kwamba mlizitumiaje.
Hiyo ndio tafsiri katika sura hii tukufu, Suratu At-Takathur. Na sura hii jina lake limetokana na neno At-Takathur ambalo lipo katika aya ya kwanza katika sura hii, Alhakumu Takathur, na ni sura ya 16 katika utaratibu wa kushuka kwake, ama katika mpangilio katika msahafu ni sura ya 102, na katika sura za Makka hii ni miongoni mwa sura za Makka zilizoshuka katika mji wa Makka. Tukiangazia mafundisho kwa kifupi kuhusiana na sura hii, katika aya ya kwanza na ya pili ya sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatanabahisha watu kuwa wameghafilika na kutafuta wingi wa maslahi ya kidunia, ikiwa ni pamoja na mali, watoto, starehe, anasa, kutaka umaarufu, kutaka pupa ya madaraka, kuwa na pupa ya madaraka, mpaka uhai wao unaisha pasipo kufanya jambo lolote. Wao wako bize muda wote, wako bize katika kutafuta mali, katika kutafuta watoto, katika kufanya starehe na anasa mbalimbali. Hayo yote wako bize nayo mpaka umauti unakuja kuwafika, bado wao hawajajitambua kwamba wameletwa duniani hapa kwa lengo gani hasa, lengo gani ambalo wameumbiwa nalo. Tukumbuke kwamba binadamu hakuletwa hapa duniani ili ajitafutie maslahi ya dunia yaliyoorodheshwa na kujinufaisha kwayo, bali ana lengo maalum aliyowekewa na muumba wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea matarajio makubwa ya yeye kuja kulifikia. Lengo hili linapatikana katika Qur'ani sura ya 51 aya ya 56 mpaka aya ya 58. Allah anasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Kwa yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti. Aya hizi zinaonyesha lengo la kuumbwa mwanadamu hapa ulimwenguni. Kwa hiyo asiwe bize katika kutafuta hayo mambo tuliyotoka kuyataja akasahau lengo lake hili. Tukumbuke pia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala si lingine bali ni kumtii kwa kufuata mwongozo wake kwa ukamilifu katika kila kipengele cha maisha ya binadamu ya kibinafsi na kijamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea lengo la kumwabudu ili tumnufaishe kama ambavyo wafalme wanavyonufaishwa na raia zao hapa ulimwenguni au hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwekewa lengo hili ili tumnufaishe yeye, la, bali binadamu mwenyewe ndiye ambaye anayehitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na neema zote ambazo ametunukiwa huyu, pamoja kwamba ametunukiwa neema zote huyu mwanadamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji malipo yoyote, au kwamba hana chochote ambacho anahitajia kutoka kwetu, zaidi kwamba sisi ndiyo tunataka ujira, tunataka mengi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu anachotakiwa amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kipengele cha maisha yake ya kibinafsi na kijamii, ili aweze kusimamisha uadilifu katika jamii na kudumisha furaha na amani ya kweli. Ama kuhusu mali, watoto pamoja na madaraka na neema mbalimbali alizonazo mwanadamu, hizi ni dhamana tu alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili zimuwezeshe kufikia lengo lililokusudiwa la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa ya yote ni kusimamisha uadilifu katika jamii. Kwa hiyo binadamu anatakiwa awajibike kuchuma mali na kutafuta maslahi mbalimbali ya dunia kwa kuchunga mipaka ya muumba wake, na pia anatakiwa awajibike kutumia vitu hivyo kwa kuchunga mipaka yake. Akifanya hivyo atakuwa ameliendea vyema lengo la kuumbwa kwake, na Mola atamridhia katika maisha ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini endapo binadamu huyu atapupia kutafuta wingi wa mali na maslahi ya kidunia kwa kuchupa mipaka aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuvipata vitu hivyo akajivunia na kufanya ufisadi katika jamii, mtu huyu atakuwa amepoteza dira la yeye kuumbwa hapa duniani na atakuwa amehini amana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu wa namna hii, pamoja na kujiona na kuonekana machoni mwa watu kwamba wamefaidi mali na wana vyeo vikubwa, madaraka makubwa, katika maisha ya akhera watu hawa watakuwa ni wadhalilifu kuliko hata wale wengine katika adhabu ya moto wa Jahannam. Mafunzo tunayopata kwa muktasari katika sura hii, funzo la kwanza ni kwamba pupa katika kutafuta mali na anasa za dunia ndiyo inayomshughulisha sana mwanadamu hata akasahau lengo la kuumbwa kwake na hadhi yake hapa ulimwenguni. Kumbuka sisi tumeumbwa tuwe ni makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wasimamizi wa alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyoambiwa malaika kabla ya kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo vitu hivi, mali na anasa, ni vitu ambavyo vinawashughulisha sana wanadamu wa zama hizi, wakasahau lengo la kuumbwa kwao. Ama fundisho la pili, kuchuma mali na kutafuta maslahi mengine ya dunia si jambo baya, iwapo tu watu watachunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na lengo likazingatiwa. Kwa hiyo watu wasitafute mali katika machumo yaliyo ya haramu, wasifanye ufisadi kwa kutumia madaraka yao. Wakifanya hayo, kuchuma mali, kutumia madaraka vizuri kwa ajili ya Allah, basi huko ndo kuridhiwa kuliko kuwa kukubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la tatu tunalojifunza kwamba kutumia mali, kustarehe na kufurahia maisha ya dunia si vibaya katika Uislamu, iwapo tu utafuatwa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchunga mipaka yake. Na jambo la nne tunalolipata hapa kwamba kuchuma mali na kuhangaikia wake na watoto kusitushughulishe kiasi cha kutusahaulisha na majukumu yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano katika kupigania dini yake, kadhalika na kusimamisha Uislamu katika jamii kwa kutumia mali zetu na nafsi zetu alizotuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ni kwamba tunalipata funzo lingine tunalolipata katika sura hii, Suratut-Takathur, ni kwamba kuwepo siku ya malipo ni jambo lisiloepukika, ili kila mtu aonyeshwe namna alivyotumia neema mbalimbali alizotunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuendea lengo la kuumbwa kwake. Wale waliotumia amana hii kama ilivyotakiwa kwa kusimamisha Uislamu katika jamii na kumwabudu Allah inavyostahiki, watazawadiwa starehe za peponi, na wale walioenda kinyume na amana hizi kama walivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawaabudu matwaghut, wakawaabudu watu walioweka sheria kinyume cha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hao wakafanya ufisadi katika jamii, basi wajue wataadhibiwa kwa kuingizwa katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atukinge na adhabu hiyo. Baada ya kufikia hapa, tutakuwa tumemaliza, tumefikia mwisho wa sura hii, Suratu Takathur kwa kuangazia tafsiri yake pamoja walau kwa muktasari mafundisho mbalimbali ambayo yanapatikana katika sura hii. Tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na afya ya kuweza kukutana katika vipindi vingine, tuweze kumalizia mada au sura ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya wewe mwanafunzi kuweza kuzifahamu. Na kikubwa si tu kwa ajili ya kujibia mitihani ama nini, kikubwa ni sisi tuweze kuwaidhika, kupata wadhi kutokana na sura hizi, kwani zina mafunzo makubwa sana kwa wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, hususan wewe pia mwanafunzi wa ngazi ya sekondari. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Mimi ni Mwalimu Jaafar Kaoneka, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.